Mwenye sura mbaya ni gharama ndiyo ndogo. Ukitumia gharama ndogo, sura yake itakuwa ndogo, na ukitumia gharama kubwa, sura yake itakuwa na mvuto mkubwa. Wewe unafikiri kila mwanamke unayemwona anavaa kanga barabarani ama manguo yameparara amefurahia kuvaa hivyo? Ni kwa sababu mwanaume aliye naye hachukui responsibility, na mwanamke pia amekubali kujiachia hivyo. Nina maana hivi kwamba hata kama kuna mwanaume anachukua ushukani wa kukufanya upendeze, jipe nguvu, fanya kazi, ujipendezeshe. Mungu atakuletea mtu wa kukuongezea nguvu. Usitarajie kila kitu pewe na mwanaume. Mwanamke ambaye anatarajia kila kitu apewe na mwanaume kwa kizazi hiki amechelewa, yuko nyuma ya wakati. Kizazi hiki mambo yamebadilika mwanangu. Sasa lazima akili zako zielewe kwamba majira yale ya zamani ya kusema mwanamke ameolewa, kazi yake ni kuzaa, kwenda chooni, kuzaa, kwenda chooni, imepitwa na wakati. Majira haya sote tufanye nini? Kazi. Andiko limetimia linalosema asiyetumika na asile. Lazima ujue kwamba dunia imebadilika. Kila mtu anahitaji mtu anaweza msaidia kupiga hatua. Zamani watu walikuwa naoa tabia. Baba najua msichana wa mtu fulani ana tabia fulani, na najua kwa msichana wa mama fulani ana tabia nzuri, anachukua kijana wake anampeleka. Saa hii watu hawaoe tabia tu peke yake, na akili. Utakuwa na tabia nzuri, kama hauna akili ya kazi utazeeka nyumbani. Noko unangojea, unanisumbua tu hapa, niombe nipate mume. Mume anatoka wapi kama hauna akili ya kazi? Mtu unashindwa kutandika kitanda chako mwenyewe unachokilalia, unashindwa kuosha bafu yako unaogea maji, sinki yote inajaa uchafu, na umetoka kwenye bafu, sinki ya maji, choo inajaa uchafu, na we mwenyewe ndio unakitumia tena, alafu unataka uolewe. Mwanaume mwenyewe msafi ambaye Mungu amekuandalia. Mungu si mpumbavu aliyekukutanisha naye. Mungu lazima muelekeze kwa mwanamke mwingine mwenye kichwa kinafanya sawa. Ulimwengu umefanya nini? Umebadilika mwanangu, mambo yamebadilika, si kama zamani. Zamani mtu alikuwa anaona mwanamke mrembo anafuata, nimeona mwanamke mrembo, lakini saa hii unauliza amesomea nini? Napenda mwanamke mwenye akili, hapana kutongozwa na mwanamume siku mbili tu anakuchumbia siku mbili anageuka duka. Hela ya matumizi, umeme umekatika, naomba uninunulie simu yangu imepasuka, nimeibiwa simu kwenye daladala. Ehe. Kwani yeye TANESCO, yeye Tigo? Alafu ni aibu. Ujue kulinda heshima yako mwanamke. Hata mwanaume anakuchumbia anataka kukuoa, usimuoneshe kwamba una mahitaji juu yake, muoneshe kwamba yeye anakuhitaji zaidi ya jinsi wewe unavyomhitaji. Hapana kila dakika unaomba hela, kila dakika nitumie vocha na vocha, unaomba mtu vocha, umefanya wiki moja unamwomba kutumie na vocha. Aibu. Kabla upate huyo mwanaume ulikuwa unaishi vipi? Aha. Hivi anakuja wiki moja tu, umeleta mlolongo wa mahitaji, umefungua duka Kariakoo au vipi wewe? Haiwezekani mwanamke uko naosha nguo za mume wako, unakuta hela mfukoni, unaficha hiyo hela. Tapeli ya mwanamke, jambazi, mwizi. Mume na mke ni mwili. Pale ndio tunaelewa sasa, kumbe mume na mke ni mwili mmoja, lakini roho tofauti. Ndio unaona mwanamke anapenda kila wakati kwenda panga nguo za mume wake, kuzipanga kila, lakini akitoa tu nguo lazima anzie mifukoni. Unafikiri anazipanga kwa upendo, kumbe anazipanga kwa utafiti. Najua hautapenda haya, lakini yanakusaidia, na usipoyapenda yanamsaidia jirani yako anayoyasikia sahihi.